Hapa bana, nusu fainali kombe la FA. Vipi, tuelezee kwanza furaha yako na kile ambacho kimetokea leo uwanjani.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, lakini mechi ilikuwa ni ngumu sana. Tuwape kongole Geita, walikuwa wamejipanga vizuri, lakini bahati tu ilikuwa upande wao, lakini mpaka mwishoni bahati ilikuwa upande wao. Lakini siku nyingine unaambia kwamba mtoto alali na hela, analala na mavi. Umeona? Kwa hiyo cha kusema tu ni kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu, panapo majaliwa mechi ya Simba na Pamba nitakuwepo hapa, mimi nitaisupport Simba kwa mara ya kwanza siku hiyo.
Kwa nini unaisapoti Simba kwa mara ya kwanza wakati wewe ni Yanga na hapa umetilia uzi wako kabisa wa Young Africans?
Namhitaji Simba kuliko maisha yangu.
Unamhitaji Simba, lakini kumbuka pia kuna ligi hapa pia atakutana na wewe.
Yaani tarehe 30 panapo majaliwa ya pumzi yake Allah, sawa eh? Simba anakaa tunatetema. Na nadhani mwezi wa 5 katikati pia tunakutana naye nusu fainali ya kwanza, wameshapanga TFF itakuwa Arusha panapo majaliwa watakaa. Kwanza niwaambie tu kitu kimoja kwa wale ambao hawajui definition ya Mayele. Mayele is a branch of science which deals with Makolo and her friends.
Umesomea wapi bana?
Hiyo biology ya Kongo huko.
Meida, hatimaye sasa mmetinga nusu fainali. Ushindani kwanza ulikuwaje kwa upande wako, lakini pia performance ya wachezaji?
Unajua hii Yanga sasa hivi, yani Yanga unajua ni dude kubwa, Yanga ni taasisi. Kwa hiyo Yanga sasa hivi hata kama ukisema kwamba pale Mayele leo hayupo, ukamchukua ni mwalimu ukamweka pale mbele anafunga. Kwa hiyo ni kwamba mpaka hapa
Lakini mlishindwa mpaka dakika za mwishoni 90 na pointi ndo mkafunga.
ndio kitu ninachosema ni kwamba Yanga ni lidude likubwa.
Kama isingetokea hivi msingepita, lakini
Ndio imeshatokea sasa. Umeona eh? Kwa hiyo ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba Simba Sports Club naombea kila laheri, nitakuja hapa kwa support kwa mara ya kwanza. Akifunga yule Sako tutafanya hivi. Tunawahitaji kule kwa ajili ya hivi.
hicho anachozungumza.
Hivyo.
Lakini kumbuka mtakapoenda kwenye dabi, Nasreddine Nabi ana kadi nyekundu. Hili halikutii hofu kukutana na Simba?
Yanga sasa hivi hata ukimweka rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan akae tu pale kwenye benchi inashinda. Kwa hiyo kocha Nabi hana pengo pale. Umeshanielewa eh? Kocha kufanya ni kwamba ile kadi imetoka kwa sababu naona kama yule referee alikuwa na hasira akaamua kumpa moja kwa moja ile straight red card, lakini kikubwa ni kwamba tuko naye pamoja kwenye kipindi hichi. Kwa na hizo mechi ambazo atakuwa anazikosa, naamini kwamba maelekezo yake ambayo anayatoa mazoezini tutaenda kushinda mechi zilizobaki.
Msimamo wa ligi kuu unaujua, lakini na matokeo ambayo yameshatokea kule uwanja wa Ushirika Moshi.
Mimi sijajua kwani imekuwaje huko.
Meida, acha zako bana, wewe unafuatilia mpira afu usinisumbue.
Somo ilikuwa kali sana, nilikuwa nimewahi huko. Kwa hiyo sikujua kwani Simba imekuwaje.
Msimamo unasema kwamba Yanga anaongoza kwa pointi 50, Simba na pointi 41 wakiwa sawa kwa idadi ya mechi.
Mimi ninachosema tu ni kwamba, na nilishamwambia kuna mjomba wangu naye ni wa Simba kwamba endapo msimu huu sawa, endapo msimu huu Simba atachukua ubingwa. Yule mjomba wangu ni shabiki mkubwa sana wa Simba, sitaki kumtaja jina. Nilisema endapo msimu huu Simba atachukua bingwa, mjomba wangu mwingine anitolee mahali anioe.
Wewe Meida wewe.
Hawezi, imeshaisha.
Kwa sababu tu mnaongoza na kuna gap la pointi 10, mpira unadunda, lakini kumbuka.
Tuna timu bora, tuna viongozi bora, benchi la ufundi bora, sawa eh? Camp Avic Town bora, mashabiki bora kama hivi. Sasa Mungu atupe nini?
Basi tambeni.
Atupe laana? Si kama hivi.